بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ورسول رب العالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، katika darsa iliyotangulia tulimaliza alfaslu athani, na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza alfaslu athalith. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: آداب الطالب مع شيخه. الفصل الثالث itazungumzia adab ambazo yambaghi an yatahalla biha at-talib ma'a shaykhihi, pamoja na mwalimu wake. Na hapa itakuja tawassut baina as-sufiyyah al-ghula fi ashyakhihim, baina ya masufi waliofanya ghulu katika kuwafanyia ihtiram mashekhe zao, na baina ahli aljafa alladhina la yahtarimun ulamaahum wa mashayikhahum min alkhawarij wa man naha nahwahum, wale ambao hawafanyii ihtiram mashekhe zao na waliokwenda katika mlengo wao. Kwa hiyo talibul ilm yanbaghi an yakuna wasatan, talibul ilm anatakiwa awe na kati na kati baina ya ihtiram shaykhihi wa baina ihdar lihaqihi, awe kati na kati baina ya kumheshimu shekhe wake na baina ya kuiporomosha haki ya heshima ya shekhe wake. Qala riayatu hurmati sheikh, jambo la kwanza kuchunga heshima ya sheikh. Riayatu hurmati sheikh, jambo la kwanza kuchunga heshima ya sheikh. Qala rahimahullah, bima anna al-ilma la yu'khadhu ibtida'an min al-kutub bal la budda min shaykhin tutqin alayhi mafatih at-talab. Bima ay bisabab, kwa sababu anna al-ilma, kwamba ilmu la yu'khadhu ibtida'an min al-kutub, haichukuliwi kwa mwanzo tu, yani mtu ameanza kusoma basi avamie vitabu na aanze kuchukua ilmu, la, haianzi hivyo. Bal la budda min shaykhin tutqinu alayhi mafatih at-talab, bali hakuna budi uwe na shekhe ambaye utasoma kwake yeye na kuitengeneza sawasawa funguo za ilmu. Mashekhe wanakupa kalma fatih, wanakupa funguo za ilmu, tena unaifanyia itqan funguo hizo. Katika maneno yake haya, kuanzia kauli yake aliposema bima anna alilma mpaka aliposema mafatih at-talab, ashara ila anna alilma lahu marhalatayn. Ashara ila anna alilma, ameashiria almuallif rahimahullahu ta'ala kwamba ilmu ina marhala mbili katika kuichukua. Ashara rahimahullahu ta'ala ila anna alilma yu'khadhu min marhalatayn, inachukuliwa katika marhala mbili. Almarhalatu alula alakhdhu min afwahi almashayikh walulama, na marhala ya kwanza ni kuichukua ilmu kutoka katika vinywa vya mashekhe na maulama. Wa hadha ma yusamma bimarhalati alasas, wa hadha ma yusamma bimarhalati alasas, na hii inaitwa ni marhala ya asas ambayo yuasisu at-talib nafsahu fi talab, mwanafunzi anaitengeneza nafsi yake katika kusoma. Almarhalatu athaniya akhdhuhu min butun alkutub, akhdhuhu min butun alkutub. Marhala ya pili kuichukua ilmu katika matumbo ya vitabu, yani kuingia katika vitabu na kuanza kusoma. Wanasema ahlul ilm, wal marhala athaniya ta'tamid ala itqan almarhalati alula, na hii marhala ya pili inazingatia katika kuifanyia itqan marhala ya kwanza. Almarhalatu athaniya ya kuchukua ilmu katika vitabu, anasema ta'tamid ala itqan almarhalati alula, lazima marhala ya kwanza iwe safi ndio ije hii marhala ya pili. Kwa hiyo ashara rahimahullahu ta'ala ila hatain almarhalatayn. Qala litamana min al'uthar waz-zalal, ili upate kuaminika kutokana na makosa na kuteleza. Al-uthar ay al-akhta ni makosa, wazalal na kuteleza. Kwa mtu ambaye yaakhudhu al-ilma min butuni al-kutub ibtidaan, anaichukua katika butuni al-kitab kuanzia tu, basi yazillu kathiran, anateleza mara nyingi. Qala idhan fa'alayka idhan, ikiwa hivyo ndivyo basi ni juu yako hapo, bitahalli biriayati hurmatihi, kwa kujipamba kwa kuchunga heshima ya shekhe. Limadha? Qala fa inna dhalik ay fa inna ri'ayata hurmati shaykh, qala fa inna dhalik ay fa inna ri'ayata hurmati shaykh Unwanu najahi walfalahi wa atahsil watawfiq, ndio anwani ya kufaulu na ndio unwani ya atawfiqi itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio unwani kwamba umehasil ilmu. Ipi? Yani tutajuaje kwamba huyu talib hasala ilman nafi'an? Idha kana li shaykhihi muhtariman, atakapokuwa ni mtu mwenye kufanya ihtiram na kumheshimu shekhe wake. Qala fa inna dhalik ay fa inna ri'ayata hurmati shaykh, kwa sababu kuchunga heshima ya shekhe unwanu najah, ndiyo unwani ya kufaulu, walfalah na kuongoka, watahsil ay watahsil alilmi, na kwamba umepata na umetengeneza ilmu, watawfiq ay at-tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala lilhusul ala alilmi an-nafi'. Qala falyakun shaykhuka mahalla ijlalin minka, basi shekhe wako awe ni sehemu ya kumfanyia ijlali, kumtukuza. Falyakun shaykhuka, basi awe shekhe wako mahalla ijlalin minka, ni sehemu ya kumfanyia utukufu, wa ikramin na ikram, wa taqdirin ay wa ihtiram, na kumfanyia taqdir, wa talattufin ay wa talattuf yani والرحمة به، وتلطف أي ورحمة به. وهذا يجمع أمرين: الرحمة به في الدنيا يعني في حياته، والرحمة به بعد مماته. وتلطف أي والرحمة به، na kumfanyia upole shekhe vipi ikiwa hai, yani fi mukhataba, katika kuongea naye, katika kuishi naye, kuamiliana naye, tatalattaf maa sheikh rahimahullah hafidhahullah taala, na talattuf bihi ay atarahum alayhi ba'da mamatihi. Kuna tarahum au rahmatun bihi fi hayatihi au rahmatun bihi ba'da mamatihi. Qala fakhudh bimajami'i al-adab ma'a shaykhika fi julusika ma'ah, basi chukua bimajami'i al-adab ay al-adab al-jami'a, bimajami'i al-adab ay al-adab al-jami'a, chukua adabu zenye kukusanya. Tumesema hadha min babi ish? Hadha min babi idafati sifa ila al-mawsuf. Naam, kwa unageuza kinyume tu. Fakhudh bimajami'i al-adab ay fakhudh bil adab al-jami'a, chukua adabu zenye kukusanya maa sheikhika. Yani hapa atatutajia adabu zinazokusanya ambazo zinapaswa talibul ilm an yatahalla biha pamoja na shekhi wake. Qala fi julusika ma'a, hilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza, kaifa tajlis ma'a sheikhik. Wanasema ashara almuallif rahimahullah ila julusin, ila anwa' min aljulus makruha. Ameashiria almuallif rahimahullah katika baadhi ya vikao ambavyo havipendezi, lakini fi athnai dars, katika wakati wa darsa inaendelea, kama vile maddu arrijlain ila sheikh, kwamba shekhe amekuelekea na wewe umemwelekezea miguu miwili. Fahadhihi jilsatun makruha, fahadhihi jilsatun makruha. Wa hakadha alittikaa ala aljidar, kuegemea katika ukuta, lakini sehemu ambayo shekhe ameegemea, yani ikawa shekhe haumwangalii. Masahaba bwana Mtume alayhi, wa hadha yastadilluna bihadha alhadith, wanaposema masahaba kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa mbele za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema ahlul ilm wal indiyya tufidu madha? Tufidu almuwajaha. Kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa kwa bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Wal indiyya tufidu almuwajaha, yani kumtazama shekhe. Hakuna ubaya kuegemea ukuta, lakini kuegemea kule ambako shekhe ameegemea kiasi kwamba utakuwa haumuoni. Hadha min anwa' aljalasat almakruha, lakini wakati gani? Fi athnai dars, fi athnai ad-dars. Lakini nje ya darsa wanasema fal amru wasi', nje ya darsa fal amru fi dhalika wasi', wallahu a'lam. Qala rahimahullah والتحدث إليه، والتحدث إليه أي والكلام معه, na kuzungumza na shekh wako kuzungumza naye. Wanasema ahlul ilm la budda min farqin baina alhadithi ma'a الشيخ walhadithi ma'a الزميل. Kuna tofauti baina kuzungumza na shekhe na kuzungumza na rafiki yako. Kuna tofauti baina unapozungumza na shekhe wako na baina unapozungumza na rafiki yako. Fa inna sheikha yukhatab bima yukhatab bihi alwalid, fa inna sheikha yukhatab bima yukhatab bihi alwalid, kwa sababu shekhe anazungumzwa, unazungumza naye kama vile unazungumza na mzee wako.
Kama sayati insha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba baba yako katika nasab ni abu al-ubuwa at-tiniya, ni baba wa ubaba wa kiudongo, lakini al-sheikh ni abuk al-ubuwata ad-diniya. Kwa kuna al-ubuwatu at-tiniya, ubaba wa udongo utakuwa ni yule baba yako katika nasab, na kuna ubaba wa kidini, basi ni shekhe wako, basi ni shekhe wako. Kwa waliposema wata'adduth ilayhi, ay la budda min farqin baina alhadithi ma'a ash-shaykh wa hadith ma'a az-zamil. Hakuna tofauti, hakuna budi kufarikisha baina ya hadithi pamoja na shekhe, hadithi pamoja na rafiki. Fa sheikh yukhatab bima yukhatab bihi alwalid. Qala wa husni as-su'ali wal-istima', husnu as-su'ali wal-istima'. Hapa ameashiria rahimahullah katika kauli yake anaposema na uzuri wa swali na kusikiliza, ameashiria katika vitu viwili. Jambo la kwanza ni husni siyaghati sual, wakati unapomuuliza shekhe utengeneze swali lako vizuri, husnu siyaghati sual. Na katika kutengeneza swali lako vizuri pia isayati la tukthir alayhi sual, usikithirishe maswali mengi au usimuulize swali ambalo ungeweza kustafidi kwa mtu ambaye ni adna minhu. Kama shekhe unaenda kumuuliza shekhe mkubwa maskini, unaenda kumuuliza kuhusu nini taarif mathalan ya nini taarifu ya as-sala mathalan, ala sabili almithal, unamuuliza sheikh mkubwa kabisa kuhusu taarifu ya as-sala, jambo ambalo pengine kama umelisahau hata kwa zamili wako ungeweza kupata, na hilo linaweza likawa ni sababu ya kukushusha kadri yako kwa yule shekhe. Kwa hiyo wa husni as-sual ay wa husni siyaghati as-sual, uzuri wa kupanga swali lako vizuri. Walistimaa ay wa hudhur alqalb. Kwa ameashiria mambo mawili. Jambo la kwanza husnu sual ay husnu siyaghati sual, kwamba utengeneze swali lako vizuri. Walistimaa walmuradu bihi hudhuru alqalb, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, inna fi dhalika liman alqa as-sam'a wa huwa shahid, yani wa huwa hadiru alqalb, wa huwa hadiru alqalb. Kwa katika wakati wa darsa unapotaka kumuuliza shekhe, an tusayigha sualak, kwamba ulipambe swali lako na ulitengeneze vizuri, wa an tastami' ila hadha ad-dars. Qala wa husn al-adabi fi tasaffuh al-kitab amamahu wa ma'a al-kitab, wa husn al-adabi fi tasaffuh al-kitab amamahu. Na ufungue kitabu, hata shekhe unapofungua kitabu mbele ya shekhe, basi unakifungua kitabu vizuri, bihaithu la tumazziquhu, bihaithu la tumazziquhu, kwa sura kwamba kitabu ikawa hautokichana. Kadhalika wa ma'a alkitab ay wa ihtiram hadha alkitab, na kufanyia ihtiram kile kitabu. Qala wa tarki at-tatawul wal mumarati amamahu, na kuacha kujikweza. Wa tark at-tatawul wal mumara amamahu, yani kuacha kujikweza na mijadala mbele ya shekhe. Kadhalika hapa ashara almuallif rahimahullah ila amrayn. Al-amru al-awwal amrun ma'nawi la yura, ni jambo la kimaana halionekani. At-tatawul, mtu anajikweza mbele ya mtu, ni jambo ambalo huwezi kuliona, lakini wanasema ahlul ilm falahu muqaddimatun wa muashirat. Tatawul na kujikweza mbele ya shekhe, kuna vitu unaweza ukafanya ukaonekana kwamba wewe unakusudia kujikweza, kama vile al-ikthar fi as-su'al, yani at-ta'annuti fi al-as'ila, kuleta maswali magumu magumu, ta'annuti fi al-as'ila. Au umeenda umechukua masala umesoma huko katika kitabu kikubwa ili uonekane, ili uonekane. Au mfano mzuri, kuna mmoja katika wanawachuoni alikuwa anatolea mfano wa tatawul ala almashayikh, anasema yati shakhsun, anakuja shakhs anahifadhi au talib anahifadhi beti za kwanza za Alfia ibn Malik au Alfia al-Iraq, kisha anakwenda kuzisoma mbele ya shekhe, liyara shekhe annahu hafidh lihadhihi al-alfiya, ili shekhe adhanie kwamba amehifadhi ile alfia, wa huwa ghairu hafidh, naye hajahifadhi chochote. Hadha tatawul. Lakini biljumla at-tatawul ni amrun hissi, ni jambo la kihisia, la yudrak, halionekani, ni amrun ma'nawi, afwan, ni jambo la kimaana halionekani, lakini lahu muqaddimatun wa muashirat. Kwa watarki tatawul, na kuacha kujikweza mbele ya shekhe, wal mumaratu amamahu. Mumara maana yake ni mujadala, ay mujadalatuhu, kumjadiliana na shekhe, au mujadala tilmidhi mithlika amamahu, au kujadiliana na mwanafunzi mwingine lakini mbele ya shekhe, ili uonekane kwamba umetamakan katika ilmu. Na kuhusu mujadala mbele ya shekhe, Hii yote inajengewa katika idha lam ya'dhan ash-shaykh bidhalik, idha lam ya'dhan ash-shaykh bidhalik. Lakini ikiwa shekhe ataidhinisha katika hilo, fal-amru wasi' fi dhalik, fal-amru wasi' fi dhalik. Qala wa adam taqaddum alayhi bikalamin au masirin au ikthari al-kalami inda, wa adam taqaddum alayhi bikalamin, na kutomtangulia shekhe kwa kuzungumza jambo lolote ambalo kama walivyosema ahlul ilm, idha ra'aita shakhsan yatakallam inda man huwa aula minhu fa'lam annahu maghrur, fahamu kwamba ni maghrur. Ukiona mtu anazungumza mbele ya mtu ambaye yeye ni aula minhu kuzungumzia masala hayo, fa'lam annahu maghrur. Na haya wanayasema kujengea kauli ya wanachuoni waliposema la yufta bil madina wal malik hayyun, la yufta bil madina wal malik hayyun. Hapatolewi fatwa na mtu mwingine yeyote ndani ya mji wa Madina muda wa kuwa Malik ibn Anas yuko hai. Walikuwa na maana kwamba Malik ibn Anas yeye ni aula bihadha, Malik ibn Anas ni bora katika jambo hili. Kwa fatwa wanaipeleka kwa al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Kwa wa adam taqaddum alayhi bikalamin, kwa kuzungumza au masiri au hata wakati wa kwenda, ukawa uko mbele ya mwalimu na mwalimu yuko nyuma. Lakini almasir taqaddum ala sheikh fi almasir, ikiwa hakuna dai ya kufanya hivyo, lakini pakiwa na sababu ya kulifanya hilo jambo kama vile himayatuhu, kumhami sheikh mathalan wa mashakala dhalik, fahadha la ba'sa bihi. Lakini asli utakiwa kumtangulia shekhe katika kutembea. Qala au ikthari alkalami inda, au kupiga porojo, kuzungumza muda mrefu mbele ya shekhe. Lakini hapa panazungumza katika wakati wa darsa, lakini ikiwa ni majlis raha, shekhe amekaa amepumzika, anahitaji raha kidogo ili afungue kichwa chake, fala basa min fathi alkalam. Qala au mudakhalatuhu fi hadithihi wa darsihi bikalamin mink, au kumuingilia shekhe hafidhahu Allah ta'ala au rahimahullah fi hadithihi, katika maneno yake. Shekhe anasema na wewe ukaingiza maneno, wa darsihi, na darsa yake, bikalamin mink, kwa maneno yatokayo kwako wewe. Idha kana bikalamin minhu fala bas, ikiwa kwa maneno kutoka kwake yeye amekwambia ya fulan madha taqul fi hadha, anasomesha lakini yeye ndo amekwambia madha taqul fi hadha, lakini yeye anasomesha wewe ukaanza kuzungumza, fahadha mimma la yanbaghi mudakhalatu sheikh, kuingia shekhe katika maneno yake. Qala au ilhahi alayhi fi jawabi, au kumlazimisha shekhe kwamba akujibu swali lako, au ilha alayhi fi jawabi, au kumlazimisha tuliha alayhi, kumlazimisha shekhe katika jawabu. Hii ni katika pia mambo ambayo hayafai. Qala mujtaniba al-ikthar min as-su'al, na usio unauliza sana, kwa sababu ukiwa unamuuliza sana mtu atakukimbia, ataona kila wakati ambao unakutana naye basi unamuuliza swali. Mengine jitahidi kuuliza wengine, au jitahidi kuangalia katika vitabu kama vile talib, kiasi kwamba utakapouliza swali basi ni swali la msingi, sababu wakati mwingine unaweza ukauliza kama wanavyosema fakam min jahilin satara jahluhu sukutuhu, fakam min jahilin satara jahlahu sukutuhu, ni wangapi katika wajinga waliositiriwa ujinga wao na kunyamaza kwao. Wangapi katika wajinga kule kunyamaza ndio kumestiri ule ujinga wake. Inawezekana mtu akawa anakuona ni mtu wa maana sana, lakini ile swali lako likakuweka manzila ile ambayo ndogo, akakuona kwamba huyu jamaa ikiwa hajui hata taarifu ya kitu hichi kidogo, kumbe ni mtu hana maarifa yoyote. Kwa mujtaniban al-ikthar min as-su'al, usikithirishe maswali, usikithirishe maswali isipokuwa ma la budda minhu, maswali ambayo hayana budi, ambayo yametengenezwa katika lugha nzuri, kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud au Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aliwahi kuuliza umepataje ilmu hii? Qala biqalbin saburin wa lisanin saul, mimi nimepata ilmu hii kwa moyo wenye kusubiri na ulimi wenye kuuliza sana, lakini maswali ya msingi yaliyotengenezwa vizuri, maswali ya msingi yaliyotengenezwa vizuri. Qala la siyama ma'a shuhudi almala, usikithirishe maswali mengi kwa mudarris, kwa muallim, ma'a shuhudi almala ay ma hudhur aljamaat min annas, la siyama hasa hasa ma'a shuhudi almala ay ma hudhur aljamaat min annas, kwa mbele za watu wengi wamehudhuria, wewe ndio ukaanza kuuliza maswali. Fa inna hadha yujibu laka alghurur, kwa sababu hilo litakuwajibishia wewe kujiona na kujigamba. Walahul malal, Na shekhe litamwajibishia kuchoka na uchovu. Atachoka shekhe kutokana na maswali mengi ambayo unamuuliza, na wewe utapata ghurur, watu watakuona ni talibu ambaye una maarifa kwa sababu una maswali mengi unamuuliza shekhe, wa nahwi dhalik au ma shakala dhalik, wallahu a'lam. Qala rahimahullah, wala tunadihi bismihi mujarrada, na wala usimwite shekhe wako kwa jina lake mujarradan, ay mujarradan min shay'in akhar. Wala tunadihi bismihi mujarradan, ay usimwite shekhe wako kwa jina lake mujarradan, yani ya Muhammad mathalan, au ma'laqa bihi, ay ma'laqa bihi mujarradan, ya Sheikh Muhammad mathalan, kaqaulika ya Sheikh fulan, usimwite shekhe kwa jina hilo ya Sheikh, ya Sheikh fulan, bal qul ya sheikhi au ya sheikhana, kwa sababu ni mwalimu wako, sema ya sheikhi au sheikhana. Katika ilmu ya hadithi, mustalahu alhadithi, yanbaghi litalib an yuqira shaykhahu, ni lazima mwanafunzi anapomtaja shekhe wake basi ayuqirahu, kama hadathana sheikhu shuyukhina au hadathana alhafidh alkabir wa nahwi dhalik. Hiyo inajulisha katika at-tawqir. Kwa usimwite shekhe bismihi mujarradan au ma'laqa bihi mujarradan, fataqul ya sheikh fulan, ya sheikh fulan, bal qul ya sheikhi au ya sheikhana, sema maneno kama haya. Qala fala tusammih, usimwite kwa jina lake, yani ya Muhammad, ya Zubair wa nahwi dhalik, fa innahu arfa'u fil adab, kwa sababu jambo hilo linakuwa limeinua zaidi katika adabu. Wala tukhatibuhu bita'i alkhitab, na wala usikhutubiane naye shekhe na taa ya khitab, yani la taqulu lahu, usiseme wakati unamuuliza ya sheikh qulta kadha wa kadha, ya sheikh qulta, wewe ulisema kadha na kadha, bali utumie ibara ima useme ya sheikh au ya sheikhana, marra alaina fi darsi ams, imetupitia sisi katika darsa la jana. Usimwambie qulta, marra alaina, kwa sababu ukimwambia qulta wanasema wanatoa ta'lil, wa kana dhalika alqawl khata, ikiwa kauli ile khata fafihi naw'u fadhiha, fafihi naw' fadhiha, kama kuna namna fulani ya fadhiha, haithu ja'alta dhalika alqawl dhalika alkhata min qawli, utakuwa umejalia ile kosa ni katika kauli yake, lakini utasema marra alaina fi dars kadha wa kadha, imetupitia, au qultum kwa aljam', qultum barakallahu fikum kadha wa kadha, au qultum, lakini usimwambie innaka qulta. Ndio aliposema wala tukhatibuhu bita'il khitab, na wala usimkhatibie kwa ta'u ya khitab. Qala wala tunadihi min bu'din, wala tunadihi min bu'din. Lakin kabla ya hapa aliposema la tunadihi bita'i alkhitab, hunaka farqun baina almunada wa baina alikhbari anhu, baina ya kumwita na baina ya kumtolea habari. Wa utakuta kama masahaba bwana Mtume alayhi salatu wassalam wanasema baadhi yao kwamba akhbarana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ametupa habari Muhammad. Hadha min babi al-ikhbar, katika mlango wa akhbar. Kama sisi tuseme mathalan sami'na Sheikh Abdurrahman au sami'na Abdurrahman al-Adani mathalan au sami'na Abdullah al-Adani, hakuna ubaya idha kana min babi al-ikhbar anhu, tunamtolea habari, lakini mukhatabatihi, kuzungumza naye ukaambia ya Abdurrahman al-Adani, hadha laysa min al-adabi fi shay'in. Idhan hunaka farqun baina al-mukhataba wa baina al-ikhbar anhu. Amma al-ikhbar anhu fayajuz, kumtolea habari ni jaiz, kwa sababu wanasema babu al-ikhbar ahwan min babi al-munada. Qala wala tunadihi min bu'din min ghairi ittirarin, na wala usimwite kutoka mbali, kwamba akawa mbali ukalazimika kuinua sauti yako. Min ghairi ittirarin, ay pasi na dharura shar'iyya, pasi na dharura shar'iyya. Lakini pakiwa na haja na dharura shar'iyya, fadhalika al-amru jaizun insha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya qaida ad-darurat tubihu al-mahdhurat, kwa sababu dharura zinahalalisha mambo ya haramu. قال وانظر ما ذكره الله تعالى من الدلالة على الأدب مع معلم الناس الخير. Na tazama aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala min ad-dilala ay ma yadullu, min ad-dilala ay ma yadull, yatazame yale ambayo ameyataja Allah tabaraka wa taala katika yale yenye kufahamisha ala al-adab, yanafahamisha juu ya adabu, pamoja na nani, ma muallimi nnasi alkhaira sallallahu alaihi wasallam, pamoja na yule mwenye kuwafahamisha watu kheri ambaye ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Fi qawlihi, katika kauli yake Allah aliposema la taj'alu du'a ar-rasuli, musijalie kumwita bwana mtume sallallahu alaihi wasallam bainakum, baina yenu, ka du'a ba'dikum ba'dha, kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Msimwite bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Hapa yanaingia mas'alatu alqiyas. Aya hii inamuhusu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalika inawahusu maulama wal mashayikh wal asatid. Aya hii inamuhusu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kadhalika inawahusu maulama wal mashayikh wal asatid. Min madha? Kama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuallimu an-nasa khairan, fakadhalika al-mashayikh wal ulama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasomesha watu khairi, basi kadhalika mashaikh na maulama. Hadha min babi alqiyas, hii ni katika mlango wa qiyas, lakini laysa alihtiram kalihtiram, si ihtiram tunamfanyia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wake ule ule tuwafanyie ihtiram nani? Maulama, lakini fihi wajhu shabah au fihi jami'un bainahuma. Kwa kadhalika masala hapa yanaingilia masala ya qiyas. Aya inamhusu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam bijami' annahu kana yuallimu an-nas khairan, kadhalika al-ulama wal mashayikh fa innahum yuallimuna an-nas khairan. Na aya hii ina tafsiri mbili, kama ashara ila dhalika al-Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah. Kauli ya kwanza aliposema la taj'alu du'a ar-rasuli ay la tunaduhu bismihi, musimwite bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, kama yunadi ba'dukum ba'dha. Qala hadha alladhi aradahu al-muallif, tafsiri hii ndio ameikusudia muallif. Allah aliposema la taj'alu du'a ar-rasuli, musijalie kumwita bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ay la taj'alu nida'akum lahu, musifanye kule kumwita bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kanidai ba'dikum ba'dha. Anasema tafsiri hii ndio ameikusudia muallif rahimahullah. Na tafsiri ya pili, ay la taj'alu du'aahu iyyakum, musijalie vile mtume anavyowaita nyinyi. La taj'alu du'a ar-rasuli, ndio msijalie vile kuitwa na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutataja faida ya kilugha, lakini tukiwa hatujaifahamu tutaiacha, lakini kama babil faida pengine tutaipata huko mbele. Tusijalie bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kule kutuita sisi, tafsiri ya pili, kule kutuita sisi kama vile tunavyoitana baina yetu, bali yajibu madha, bali yajibu alistijaba, kama qala Allah tabaraka wa taala, wastajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ndio sasa tukirudi katika hizi tafsiri mbili, tafsiri ya kwanza, msijalie kule kumwita nyinyi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, la tajalu du'a ar-rasuli. Ar-rasuli ni mudhafu, ndio hapa faida ya kilugha. Du'a ar-rasuli, ar-rasuli ni madha? Ni mudhafu, lakini hapa min babi idafati al-maf'ul ila min babi idafati al-maf'ul ila amilihi, yani dua ar-rasuli hapa itakuwa ar-rasul asili yake ni maf'ulun bihi, asili yake ni maf'ulun bihi min babi idafati al-maf'ul bihi, ni katika mlango wa kumunasibisha nani, kumdhifisha maf'ulun bihi. La taj'alu du'a ar-rasuli ay la tunadu rasul Allah, msimwite bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa rasulullah ni nani? Maf'ulun bihi, wanasema watu wa nahwu, lakini kwa sababu ya ihtiram tunasema al-mansub ala at-ta'dhim, mtume haitwi maf'ulun bihi. Hata Allah subhanahu wa ta'ala tunapotia nahwu, mathalan raaitu Allah, tuseme Allah ni maf'ulun bihi, lianna maf'ulan bihi huwa man waqa'a alayhi fi'lu al-fa'il, na Allah tabaraka wa ta'ala la yaqa'u alayhi fi'lu ahadin. Kwa tunasema mansub ala at-ta'dhim, mansub ala at-ta'dhim. Kadhalika ar-rasul. Na tafsiri ya pili kwamba msijalie vile mtume anavyowaita, hadha min babi idafati man al-fa'il. Kwa tafsiri ya pili itakuwa ar-rasul ni fa'il, na tafsiri ya tatu ya kwanza ar-rasul itakuwa nani? Ni maf'ulun bihi, maf'ulun bihi yani mansub. Kwa hiyo wanasema ahlul ilm hadha min babi idafati al-maf'ul والثاني من idafati al-fa'il, wallahu a'lam. طيب، المهم ni kwamba alichokusudia hapa muallif rahimahullah, kama yajibu ihtiramu ar-rasul fi al-munada fakadhalika yajibu ihtiramu al-muallim fi dhalik, kadhalika ni wajibu kumfanyia ihtiram mwalimu katika hilo. Qala fakama la yaliku an taqula liwalidika dhil ubuwati at-tiniyya, kama ilivyokuwa sistahiki, kama la yaliq, kama ilivyokuwa sistahiki, an taqul, kumwita, kusema, liwalidika, kwa mzee wako, dhil ubuwati at-tiniyya, ambaye mwenye ubuwa, ubaba wa kiudongo, yani baba yako fi nasab, haistahiki kumwita ya fulani.
Utamwita babako ewe Zaidi, ewe awadhi, yani babako, hadha la yakun, au ya walidi fulani, au ewe babangu fulani, fala yajmulu bika ma'a shaykhik. Kadhalika shekhe wako hatutakiwa kadhalika kufanya kuamiliana naye katika sura hiyo. Pia shekhe wako usiamiliane naye kwa sababu huwa bimanzilati alwalid, huwa bimanzilati alwalid. Na wanasema ahlul ilm, wa in kana saghiran fi umrihi, hata kama atakuwa ni mdogo kiumri wake, hata kama wewe ni uko naye sawa au umemzidi umri, lakini muda wa kuwa yeye ni shekhe wako, fahuwa bimanzilati alwalid. Inshallah naqif ila huna, wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.